Haleluya. Kuombea nini? Mchoro na malango ya kuinuka kwako. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 49, Isaya sura ile ya 49 mstari ule wa 16, Isaya 49 mstari ule wa 16, Isaya 49 mstari wa 16, Biblia inasema, tukianzia mstari ule wa 14 kwa ufafanuzi: bali Sayuni alisema, ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Hilo neno tutalisimamia kidogo, na tunaamini tunapokuwa tunafikiria kwenye kipengele cha kwanza, andiko hilo litakuwa la msingi, na katika kipengele cha pili cha kuombea malango yako, kitabu cha Isaya sura ya 60, Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa tatu, alafu mstari wa msingi wa kusimamia wa 11. Mstari wa kwanza anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunikiza kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Mstari wa 11, na malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Haleluya. Haya maneno mawili tutayasimamia kwa dakika hizi chache, kwa sababu tunaamini yatatusaidia kutusogeza mahali. Tukizungumzia mchoro, inawezekana ikawa ni neno gumu, ingawa neno limesema kwamba nami nimekuchora katika vitanga vya vidole vyangu. Ni vizuri kuelewa kwamba tunapokuwa tumezaliwa, Mungu anatengeneza ramani ya maisha yetu. Mungu anatengeneza ramani kwamba huyu atazaliwa hapa, atakulia hapa, atazaliwa na mzazi huyu, na baada ya muda fulani atatakiwa awe mtu namna fulani. Kwa hiyo anatengeneza ramani ya maisha yetu. Jengo hili kabla lijajengwa lilianza na mchoro. Mchoro ulitengenezwa kwanza, na ule mchoro unabeba kitu ambacho kwa wakati huo hakionekani kama halisi, lakini ndivyo kitakavyokuwa. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anatuumba, kuna ramani ya maisha yetu ambayo aliitengeneza mwanzoni. Kuna namna Mungu alitengeneza kwamba kila mtu hapa ana mchoro wake, ana ramani yake ya maisha ambayo Mungu ameichora. Na ndio maana tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu anatengeneza ramani ya mwanadamu, na mstari wa 27 ramani ya mwanadamu atakapokuwa ameumbwa na atakapokuwa anaishi atakuwaje. Ingawa sura ya pili ndio tunaona zoezi la uumbaji linatendeka, lakini mwanzoni tayari ile ramani kubwa ilikuwa imetengenezwa. Kwa hiyo kila mtu hapa Mungu anapomuumba kuna mpango, kuna kusudi, kuna mahali ambapo anatakiwa afike. Na hiyo ramani sisi huko wahubiri mara nyingi tunaita kama mchoro wa maisha ya mtu. Ndio sababu wakati wana wa Israeli wakiwa Babeli wanalia utumwani, wanasema Mungu ametuacha, lakini Bwana anasema je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Inawezekana huyo asimhurumie mtoto wake, lakini mimi sitakusahau wewe, kwa sababu nimekuchora katika vitanga vya vidole vyangu.
Mungu ametuchora katika vitanga vya mikono yake. Anapotuangalia hivi, akikutazama, anajua ya kwamba huyu mwanangu anatakiwa aende hivi. Lakini mwisho anasema jambo la muhimu sana ambalo sidhani kama watu tunalizingatia. Anasema nami nimeziweka kuta zako, kuta zako nitaziangalia daima. Kwa nini? Kwa sababu angetamani, hatotamani kuona unatoka nje ya kile alichokichora katika vitanga vya vidole vyake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nasema haya kwa sababu inawezekana kuna watu wamekata tamaa kwamba inawezekana bado nimezaliwa katika familia ya kawaida, nimezaliwa katika familia ya kimaskini, kweli mimi ninaweza kuinuka? Mimi ninasema iko nguvu ya kuinuka katika jina la Yesu. Iko nguvu ya kufanyika na kuwa mtu mpya katika maisha yako. Kwa hiyo nilizaliwa huko Lindi huko Tama kwa kina Nape na huyu. Maisha ni magumu, lakini tukaenda tukaenda tukaenda, mchoro ukanibadilisha. Mama akaja Dar es Salaam, baadaye akasema mwanangu njoo na wewe Dar es Salaam. Sasa tukaenda Dar es Salaam, maisha yameenda yameenda yameenda, mpaka leo najiona kama sio tena mtu wa Lindi, lakini ni mtu wa wapi? Wa Dar es Salaam. Nikiwa hapo Dar es Salaam hapo nikahudhuria kongamano moja, mwalimu akasema inawezekana ukawa hauna baba wa kimwili, lakini Mungu ni baba wa wote walioachwa. Lile neno liliingia katika moyo wangu, nikamkubali Mungu, nikasema kama ndio hivi, kumbe Mungu ni baba yangu. Sasa nilipoingia na kumkubali huyu Mungu, Mungu akaanza kunitengeneza katika kubadilisha sasa ule mchoro. Ule mchoro ule ukaanza kugeuka geuka, maisha yangu yakaanza kubadilika badilika. Ghafla nikaanza kujifunza kwamba Mungu ni baba. Anasema kwamba fedha na dhahabu ni mali yangu. Kumbe baba yangu mimi sio maskini. Kama baba yangu si maskini, mimi kuwa maskini si mapenzi yake. Sasa unapoombea mchoro wako, kama ni mchoro uliobarikiwa, kuna kitu kinachoitwa malango. Ili uweze kufanikiwa, Mungu huwa anafunguaga milango ambayo itasababisha wewe kufunguliwa na kubarikiwa. Sasa kwa nini tumesema malango? Malango ni mengi. Malango ni mengi. Mlango ndio mmoja, ila malango yanakuwa ni mengi. Nataka tu nikufundishe hapo taratibu, utanielewa. Ninyi nyote hapa mmepitia wapi? Mlivyoingia huko ndani mmepitia wapi? Mmepitia wapi? Sasa Biblia inasema hivi, malango yako nayo yatakuwa nini? Wazi daima. Kwa nini yanatakiwa kuwa wazi? Anasema ili watu wa mataifa wapate kukuletea utajiri wao. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuviombea ni malango yako. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviposition duniani ili uweze kubarikiwa. Na hapa nilifundisha vichache vichache hapa wakati wa ibada ya kongamano, nikamwambia kuna malango mengi duniani, kwa sababu kwa mfano kuna lango inawezekana la biashara. Kuna mtu Mungu amempa neema ya biashara.
Wengi hawakuwepo, walikuwa Umalila.
Walikuwa Umalila, wale wa Umalila wewe. Kwa hiyo unakuta kuna mtu lango lake inawezekana ni biashara. Hiyo biashara ya kwako kama ni lango lako unatakiwa uliombee, kwa sababu kuna mtu anafanya biashara, hiyo biashara isimfanye afanikiwe. Lakini kuna mtu mwingine anatakiwa afanye biashara, kupitia hiyo biashara imfanye kuwa tajiri. Sijui kama nimeeleweka. Kuna mtu mwingine hapa lango lake inawezekana ni ndoa. Yaani hawezi kufanikiwa mpaka aolewe. Hapo sasa sijui kama nimesema neno linaloeleweka, ila hata wanielewi hapo. Kuna kijana mmoja walikuwa chuoni, ni wanafunzi, walikuwa na mwalimu wao. Akawa anawauliza swali. Ehe, wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Yule mmoja anasema mimi nataka niwe daktari. Mwingine anasema nataka kuwa engineer. Mimi nataka niwe muuguzi. Mwingine anasema niwe sijui nesi, sijui hivyo. Mwingine anasema mimi nataka niwe mfanyabiashara mkubwa. Mwingine kijana mmoja alikuwa anaitwa John akasema mimi bwana nikiwa mkubwa nataka niwe mfanyabiashara mkubwa wa Tanzania, niwe tajiri mkubwa. Sasa binti mmoja alikuwa bado hajaulizwa, akaulizwa, hey, nawe binti, wewe unataka ukiwa mkubwa uwe nani? Akasema mimi kwa kweli mwalimu, ninavyoona nikiwa mkubwa nataka niwe mke wa John.
Kwa hiyo unataka kuwa mke wa John? Yeye sema kwa nini? Akasema kwa sababu nimemsikiliza John, nimeona John ana ndoto kubwa. John anasema kwamba yeye akiwa mkubwa anataka awe mfanyabiashara mkubwa, awe tajiri mkubwa. Sasa mimi ninaona maono yangu yote kuanzia leo ni kumwombea Mungu John awe mume wangu, kwa sababu John akinioa mimi, akijenga gorofa mimi nitalala kwenye gorofa, akinunua gari mimi nitakaa katika hayo magari. Yaani kama ni chakula mimi ndo nitakuwa namwandalia. Natamani Mungu awainue watu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na hapa hili somo nakuwa nafundisha mara nyingi na kuwakumbusha watu, akina John watokee katika maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Nishatoka katika viwango vya kawaida. Ndio maana nimeleta somo hili la kuombea malango, kwa sababu ninamuona kuna mtu amekata tamaa, amevunjika moyo na hali aliyonayo, anasema mimi siwezi kuinuka. Nani aliyekwambia huwezi kuinuka? Mungu anaweza kuviinua vinyonge. Mungu huwa anaviinuaga vinyonge. Mungu huwa anaviinuaga vinyonge, vile ambavyo vimekataliwa, vile ambavyo wakati mwingine hata wazazi havina, vile ambavyo vipo kama mimi ambao nilikuwa ni kama chokolaa, lakini Mungu aliniondoa huko, akanigeuza, akabadilisha hatima yangu, akaigeuza kesho yangu. Leo imebadilishwa. Kila mtu anatamani awe rafiki yangu, kila mtu anatamani awe ndugu yangu, lakini ni mtu ambaye aliachwa. Kwa hiyo ile kwamba umebadilishwa, umeachwa, isikufanye usiombee malango ya kuinuka kwako. Na ndio maana Mungu anatamani kuona yale malango ambayo Mungu anatamani kuiachilia ili uweze kuinuka. Hayo yaombee sana katika maisha yako katika jina la Yesu. Usikubali kuwa mtu wa kawaida, kwa sababu Wakristo tuna changamoto kubwa sana. Tumezani tunakwenda mbinguni kwa sababu sisi ni maskini. Na moja ya shida ambayo mimi nimeipata sana ni hiyo. Hata mara nyingi nikifundisha somo la namna ya kuinuka kiuchumi, nimepata vita kubwa. Kwa nini? Kwa sababu watu wanasemaga huyu anafundisha somo hili kwa sababu yeye anavyo, lakini they are very long. Ninaokea watu pale clip, nimefundisha Pefa Pentecost mwaka 2007, semina chanzo cha umaskini kwa watu waliokoka, sina kitu. Hadi mama mchungaji wakati nafundisha pale anasema ila mwanangu una imani. Namwambia kwa nini? Yaani unafundisha somo hili la kufanikiwa kiuchumi wakati we mwenyewe hata hela huna. Nikamwambia mama, ni leo ya ubiri, yale ni maneno yaliyo hai na ni roho, na kuna siku moja nitakuja hapa nikiwa tajiri. Kwa hiyo wakati sina nikifundisha wanasema anafundisha kitu ambacho hana. Nimepata wale wale walokole wale, hey, anajivuna. Sasa ulitaka nifanyeje? Nijivunie uchawi? Niseme jamani, mimi mnaniona hapa, hey, mimi ni mwanga. Ndio niseme hivyo? Hapana. Bwana asifiwe. Niliwaambia watu hapa juzi, nikasema hivi, mtu anataka kufanikiwa, hebu kaa vizuri na watu waliofanikiwa. Marafiki zako lazima wawe ni watu waliofanikiwa kuliko wewe, ukitaka kufanikiwa. Ila kama unataka ubaki ulipo, it's okay, baki hapo. Lakini kama unataka kufanikiwa, tafuta watu waliofanikiwa kuliko wewe, alafu nenda kajifunze kwao, wakwambie tunafanyeje. Niliwapa mfano hapa juzi, nikasema mimi neema ya maombi nilijifunza kwa askofu mkuu wetu. Mimi nilikuwa naomba kawaida tu, kwa sio muombaji sana, lakini nikatamani sasa kwamba niwe muombaji imara. Nikamtafuta askofu mkuu ya mtu. Akifunga mlango, maana yake unafanya biashara, kama hiyo biashara imefungwa, hauwezi kuona matunda. Kuna mwenzako anafanikiwa katika biashara ile, lakini wewe hufanikiwi. Unashika katika kazi ile, mwenzako anainuka, wewe hauinuki. Lazima uombe Mungu aufungue huo mlango na aubariki huo mlango ili uweze kuinuliwa katika maisha yako. Mungu anaheshimu sana watu wanaolifanyia kazi neno lake. Na walokole wengi sana ni waombaji wazuri sana, ila si watendaji wazuri wa neno. Kati ya watu ambao umeiweza vizuri, lakini ile ya kusaidia hapa ndani haya mambo mengine imekushinda. Unajua, ngoja nikwambie, mimi ni mwanaume, nakwambia ukweli. Wanaume wa Ilomba hawatakwambia, mimi nakwambia mtu ambaye kati ya fahari ambayo mwanaume anayo ni pale siku ameishiwa, alafu mke wake anamwambia baba usijali.
Shika 100,000 hii hapa, hii itakusaidia saidia katika kipindi hiki kigumu. Kwa sababu nakumbuka mwaka 2011, 2013 nilifukuzwa kazi. Nilipofukuzwa kazi 2014 yote nilikuwa nakula chakula cha mke wangu. 2014 yote. 2015 bili zangu zikarudi. Ziliporudi mpaka leo sasa sijawahi kuchukua tena hela ya mke wangu. Lakini sisahau 2014 jinsi alivyonibeba. Alikuwa msaidizi. Ndio maana ukitoka leo hapa, hata kama hujasoma, nenda kaanze kitu. Maandazi hayahitaji PhD. Kuuza karanga hakuhitaji PhD. Kuuza vitu vidogo vidogo hakuhitaji PhD. Kuuza genge hakuhitaji PhD. Nasema havihitaji PhD hivyo vitu. Haleluya. Ukitoka anza kufanya kitu. Ukibadilisha iko kitu utakuja kunishukuru siku moja. Utasemaga lile libaba lilituambiaga maneno yake ya kijingajinga, lakini amenisaidia. Amen. Haleluya. Haleluya. Malango yako yatakuwa wazi. Malango yanatakiwa yawe mengi. Kwa hiyo mtu anataka kufanikiwa atakiwi kuwa na kitu kimoja. Cha kwanza, hauwezi ukawa tajiri kama mtu umeajiriwa. Ukiwa umeajiriwa ofisini, hata kama unaitwa engineer, hata kama unaitwa daktari, huwezi kuwa tajiri. Utapata hela ya chakula ya kula. Ukitaka kuwa tajiri, anzisha kitu tofauti na kile unachokifanya. Haleluya. Ndio maana anaposema malango yako, malango manake ni mengi. Unatakiwa uwe na vyanzo vingi ili Mungu aweze kufungua hatima yako na baraka zako. Haleluya. Ili huyu alete hiki, huyu alete hiki, huyu alete hiki, huyu alete hiki, huyu analeta hiki, huyu analeta huku. Mradi huu umeleta hela hii, mradi huu umeleta hiki. Uwe na vyanzo vingi. Nasema hivi, ukitaka kufanikiwa kuwa na vyanzo vingi. Lakini shetani ametubana watu walokole. Tumebaki moja. Tumetegemea maombi peke yake. Libo saka yenda basaka. Nafungua mbingu katika jina la Yesu. Nafungua anga katika jina la Yesu. Na rabushikia na alafu ukimaliza unalala. Kwa hiyo umekaa unadhani Mungu ni kama mganga wa kienyeji. Kwamba hela itashuka, ishuka hivyo. Nataka kuwa tajiri wewe. Nenda kajifunze kwa watu wa mataifa. Kule Dar es Salaam kule Chanika ninaona kwa mfano. Saa 7 ukienda madaladala yanaenda, watu wanaenda kazini. Kuna wamama wale wananunua samaki kule feri. Saa 7 usiku wameamka wanaenda feri. Saa 12 wamesharudi mjini. Wewe bado mlokole unakoloma tu. Oh, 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 oh. Wenzako wanatafuta hela, wewe tu. Oh, oh, oh. Ukiulizwa, mimi ni mtoto wa mfalme, nitabarikiwa tu, nitainuka tu, utakufa masikini. Utakufa masikini. Watakasirika, sijui nibadilishe. Kanisa maskini ni kanisa ambalo lina watu maskini. Hapo sijui nimesema vizuri. Kanisa likiwa na watu maskini, hilo kanisa halitainuka. Ndio maana mimi natamani hili kanisa la Ilomba hili. Nimepata neema ya kusimama hapa leo. Mungu alikuza inue watu wenye mtazamo mpya, watu wenye mtazamo mpya waanze kuona mambo katika picha tofauti katika jina la Yesu. Haleluya. Ili kutoka leo tuanze kumiliki malango na baraka zetu tuweze kuziona. Haleluya. Haleluya. Biblia inasemaje? Mithali, mnapendaga andiko lenu mwanamke wa Mithali 31. Biblia inasema, nami nikaona mwanamke huyo, naye akaona shamba akalinunua, wala hali chakula cha uvivu, hununua sufu kwa mikono yake na kuwavisha watu wa nyumbani mwake. Mwanamke huyo ni mchakarikaji, si ndivyo? Sasa je, mmekwama wapi? Nisaidie kumuuliza jirani yako, umekwama wapi mwenzangu? Nisaidie kumuuliza na mwingine, umekwama wapi? Ndio maana familia zimekuwa na hali ngumu. Mimi ninaamini mke wangu atalia nikifa ndio, lakini siamini kama atalia sana. Yaani atalia lakini hatuzimia.
Leo ninachosema, atalia lakini hatozimia.
Huyu hatazimia.
Hatazimia. Hilo ni jambo jema, tunaomba liwe hivyo katika jina la Yesu. Haleluya. Mama, ombea mume wako kama yupo. Basi jiombee mwenyewe. Maana sasa ndo baba. Tunapeana vidonge vichache, kanisa linasimama, kanisa linakuwa, tunajenga kanisa imara. Haleluya. Mungu anatamani kuona sisi walokole tunamiliki baraka.